Mabwana wa vijana wote katika pepo. Fatuma mwenyewe kaambiwa na Mtume hivyo sallallahu alaihi wasallam, anti takuni sayyida nisai fil janna, wewe Fatuma utakuwa mbora, bwana mtukufu wa wanawake wote katika pepo. Alikuwa ni mmoja. Kwa hiyo mnafanya jambo kubwa sana zuri, mimi nalipenda. Ningeweza kusema maneno zake nyingi huyu mama, kwa sababu ana manakibu nyingi mno. Yule ndio mtu ambaye alitoa siri ya kufa kwa Mtume mapema. Anasema alikuwa anakuja kwenye hadhara akamkuta Mtume kana wake zake. Mtume akamwita fa asarraha, akamwambia kwa kunong'ona siri. Fatuma akalia sana. Alafu akamwita tena fa asarraha, akampa siri tena, akasema naye kwa siri. Fatuma akacheka. Wakazi Mtume amuuliza akiwemo Aisha, amekwambia nini? Mbona umelia na umecheka? Asa lam akun liufshi sira nabii, mimi sitoe siri ya Mtume. Kamuulize simi wako, nenda kamuulize. Mimi nanusu nini? Siwezi kutoa siri. Haya kwangu mimi mwenyewe. Baada ya Mtume kufa ndo akasema Fatuma. Sasa wakati uliponona nacheka, aliniambia inna Jibrila kana yuariduni alqur'ani marra fi kulli sana, fi kulli sana. Jibrilu alikuwa mimi ananisikilizisha Qur'ani, anakuja na hadithi mbele yake kila mwaka mara moja ndani ya mwezi wa Ramadhani. Anakuja nasoma Qur'ani. Mtume anaaridhi Qur'ani. Sisi ukishahifadhi aya wala hutaki kusoma tena. Si basi. Siku nyingine ukitaka kusoma zinaruka. Watu wangapi wamehifadhi Qur'ani zimewaruka? Hamna. Hauisomi kwenye Qur'ani, hauisomi wapi, popote. Na wakati mwingine unamshangaa huyu mbona shekhe amekwama kwenye sura ndogo kabisa, Tabatiada. Tabatiada imeruka. Kuna mtu kasoma sura alijitia mwamba. Nimeambiwa hii hadithi, mimi sikuwepo, lakini namwamini aliyesema. Namwamini aliyesema. Kwenye msikiti kasoma alfajiri, akataka kuzama kule ndani. Ya ayuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattili, ikaruka. Wakamkumbusha akarudi, ikaruka. Akaamua tu kurukuu, Allahu akbar. Akarukuu, aweza kurukuu, akarudia tena, ikamkatalia, lakini akairudia swala ya magharibi. Kufika pale pale ikaruka. Hasomi kila saa. Mpaka maamuma mwenzake akamwambia, mzee, alfajiri ilikushinda hiyo, utafuti ingine. Tafuta ingine, si ilikushinda wewe alfajiri hiyo. Hamna. Watu wanataka kusoma Qur'ani kila wakati waisikilize. Ndio inapendeza Qur'ani ukisoma. Sasa kuna watu wanaisoma Qur'ani kila wakati, kila wakati, inaishi kwenye miili yao. Sasa tumefundishwa sisi kwamba tuisome Qur'ani kila wakati. Taahadu al-Qur'ana walladhi Muhammadun biyadihi innahu ashaddu taqasiya min al-ibil fi uqliha. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Soma tu Qur'ani inakuja. Kwa nini ukisoma Qur'ani unasikia raha? Ana sauti yake nzuri, akisoma Qur'ani unafurahi. Anakuvutia. Ndio anavyoishi watu. Sasa nachotaka kusema ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mtoto wake kwamba Jibrilu alikuwa ananisikiliza Qur'an mwezi wa Ramadhani. Hapa ndio tunapokusudia. Alikuwa ananisikiliza Qur'ani kila wakati mara moja kwa mwaka. Mimi mwaka huu amekuja mara mbili. Aradani marrataini, ameniomba nisome mara mbili. Wala ara amran illa qurubu dunu ajali. Hapa sioni isipokuwa ni kwamba muda wangu wa kufa umekaribia. Ndio kilichoniliza cha kwanza. Na kufurahi, Aliniambia anti takuni awwalu ahlu baiti, wewe utakuwa ni wa mwanzo katika watu wa nyumbani kwangu, lihaqubia, utakinifuata. Baada ya Mtume, Fatuma alikufa miezi 6 tu baadaye. Watakuni anti sayyida nisai fil janna, na wewe utakuwa ndio bwana mtukufu wa wanawake wote katika pepo. Hizi ndio khawasi za huyu mama. Tukiweza kuzizungumza hapa ni nyingi na hazina mfano wake, lakini mimi niwapongezeni sana kina mama, mmefanya jambo zuri kuja kufanya maulidi hii ya mtoto wa Mtume. Sisi tuna wajibu wa kuwapenda watu wa nyumbani kwa Mtume, tuwapende sana. Kumpenda Imamu Ali ni jambo la lazima. Hubbu aliyun alamatul iman, la yuhibbu aliyu illa mu'minu, hadithi ya Mtume. Hakuna mtu anayempenda Imamu Ali ila anahesabika ni mtu ana imani. Wala yabghidhuha illa munafiq, wala yabghidhuhu illa munafiq. Hakuna anayemghadhibika, anayemchukia Ali ila anakuwa anahesabika kama huyu mnafiki huyu. Yaani kipimo cha kujua wewe unampenda Mtume au ni umeumia. Ukimpenda Mtume sorry, umepatia. Ukimpenda Fatima, anasema ukimpenda Fatima umempenda Mtume, ukimpenda Mtume umempenda Mungu. Ndivyo. Hey. Hauwezi kufika kwa Mtume bila kupita kwa Fatima. Hey. Sikasema Mtume ardha biridhaha wa aghdabu lighadabiha, akifurahi na furahi, akikasirika na kasirika. Wewe unataka faida kwenda kwa Mtume, njia Fatima. Fatima alayhi. Ukisoma hata kwa vitabu, mimi nilikuwa nashtuka zamani naogopa. Ukisoma vitabu vya Sahih Bukhari, akitajwa Fatima unakuta umeandika pale alayhi salam, alayha salam. Alaiha ni sawa sio sawa? Sawa. Si ndio tunafanya hivyo? Assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ali Muhammadin ni nani? Na unasema Allahumma salli usemi? Mnaogopa najua. Sasa bana utaambiwa umeshakuwa Shia. Ila ambia sheria. Usiogope hata nitakuwa Shia. Wewe huwezi kuwa Shia kwa hiyo tu. Ndio utaratibu. Msalieni Mtume. Kwa sababu si ni faradhi kumswalia Mtume na hatua nyumbani kwake. Kama ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, hauna swala. Ali Muhammad ndio Ali, ndio Fatima, ndio Hasani, ndio Hussein. Hey. Sasa unamtaka Mtume, mlango Fatima. Pita hapo. Akifurahi na kule unafurahi vile vile. Akifurahi Fatima, umemfurahisha Mtume. Ukimfurahisha Mtume, umemfurahisha Mwenyezi Mungu. Ukimfurahisha Mwenyezi Mungu, umepata pepo. Kwa hiyo ni njia. Unataka kwenda kwenye mapenzi ya Mungu, mlango ni Fatima mwenyewe. Basi bwana, haya ndio maneno yangu leo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Leo ratiba yangu ni mbaya mno. Kwa hiyo naona hata kula siwezi kula hapa. Mtabidi mnisamee tu. Watu simu zilishapigwa hapa mpaka naogopa. Lakini nashukuruni nimekuja, nimefurahi. Nimeambiwa kuna zawadi hapa. Basi lete hapa tumalize zawadi halafu niende. Halafu.